Mwisho wa safari ya maisha ya Masten Wanjala ilianza asubuhi ya leo baada ya njama ya Wanjala ambaye amekuwa mbioni kuanzia Jumanne jioni kutibuliwa na wakazi waliojawa na ghadhabu. Wanjala aliyekiri kuwaua watoto zaidi ya 10 na kuwateka nyara ameuawa na wanavijiji waliojawa na ghadhabu nyumbani kwao kijijini cha Namahale, kaunti ya Bungoma alikokuwa ametorokea. Naibu kamishna wa kaunti Dorcas Rono amethibitisha kuwa aliyeuliwa alikuwa Masten Wanjala. Kabla ya kifo chake, polisi walikuwa wameanzisha uchunguzi wa kesi ya mauaji ya watoto iliyomwandama Wanjala kutoka mwezi Julai alipokamatwa.
So today in the morning we got information that the wanted serial killer Masten Wanjala was spotted somewhere around this place, and the public got together searching for him. So initially we thought maybe he was not the one. He had hidden in a sugarcane plantation. But upon realizing one of the public members, according to the alleged information given, that he was called by his name, that is when now he started running away. But the people possibly maybe by that time might have positively identified him.
Masten aliyekuwa mafichoni kutoka siku ya Jumatano alifichuliwa na mkazi mmoja alipokuwa amejificha kwenye shamba la miwa.
So he sought rescue for refuge at this homestead. It's the homestead of our head teacher of Sikusi Primary, where he entered through the back at the back of the house, which is still under construction, through a window into the bathroom. So when the wife, even she was not aware whether somebody was inside. So when she went, just coincidentally, when she opened the door to the bathroom, she found him in a crouching position. So she closed the door behind her. She rushed down out, even maybe she was not aware that it was her, it was him.
Kuuliwa kwake siku ya leo kumeibua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Kuna baadhi waliofurahia wakisema kuwa ni afueni kwa walio na watoto, huku wakisema kuwa hawana imani na maafisa wa polisi tena. Kwa upande mwingine, kifo cha Masten ni pigo kwa walioathiriwa na mauaji ya Masten, kwani kwao fursa ya kupata haki imepotelea. Mojawapo wa waathiriwa hao ni wazazi waliopoteza wana wao mikononi mwa Masten. Katika eneo la Eastleigh, Nairobi, tunampata Felistas ambaye ni mama ya mmoja wa watoto waliouawa na Masten. Kwake Felistas na familia yake, uchungu wa kumpoteza mwana wao bado unatawala katika nyoyo zao.
Leo ndio nimesikia ati mshukiwa aliuliwa Bungoma, lakini mimi sina uhakika kama huyo mtu kama amekufa. Nataka nione kama amekufa, nione. Lakini wenye wamemfungulia wakufanya vizuri. Mi sioni maana yao hao watu kufungwa wiki 2. Hao ni watu wanajua vile wamemfanya, na mwenye kumkujia anakuwa afae afungwe juu ni mtu anajua ile ndilo anatumianga na mshukiwa.
Felistas anasema kuwa bado haamini kuwa aliyechukua maisha ya mwanawe wa kiume wa kipekee ameuawa, huku akipitia picha za mazishi ya mwanawe kwa uchungu mwingi. Kwao nafasi ya kupata haki imepotelea na kifo cha Masten.
Nyeke.
Babake mzazi aliyemkana Wanjala kutokana na ghadhabu aliyokuwa nayo, sasa anaiomba serikali impe mwili wa mwanawe ili familia iweze kumzika.
Hakuna mambo ingine hizi Mungu akipenda, kwa sababu yeye ameenda. Yeye vile ameenda, haikuicha tunamsika tu, hakuna mambo ingine tutafanya.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lilian Kamau.